Wanafalsafa hawaulizi tu maisha ni nini, bali wanauliza kwa nini mtu anaishi au malengo ya kuishi hasa ni nini. Wanafalsafa wanauliza hapo. Wanafalsafa wanakuja kutujibu maisha ni hali ya kutafuta mwelekeo, yani kutafuta purpose yako, yani kutafuta kusudi lako. Nikaja kugundua hivyo. Lakini jibu la tatu ambalo ndio kisosho au kijamii pamoja na binadamu, wanasema maisha ni nini? Maisha yamegawanyika katika ujamii, maisha yamegawanyika katika tena sehemu zake. Wanakuja kutuambia kimahusiano, yani mtu akiona ili aseme na maisha lazima awe na familia, baba, lazima awe na marafiki, kaka na dada, anasema hayo ni maisha. Lakini mwingine katika kijamii hivyo anasema kuna kihisia. Kihisia maana yake ni mtu akiwa na furaha ndio anasema ni maisha, lakini mtu anapokutana na majanga ya asili anasema haya ndio maisha. Lakini kuna mwingine anapokutana na hali ya huzuni kabisa, huzuni, anasema haya ndiyo maisha. Tukiachana hapo, tunakuja kwenye hali ya kidini, kwenye kidini au kiimani. Watu wa imani wanatuambia maisha ni nini? Maisha ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Yaani mtu ukiwa unaishi maana yake ni zawadi ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini maisha wengine wanasema ni mwelekeo wa kutafuta kusudi lako, lakini pia wanasema maisha ni mtihani ambao tunapewa hapa duniani ili kuweza kufika ili kufika jehanamu au mbinguni. Wanasema ndio maisha. Kwa moja kwa moja my brother, nipende kukujibu ni kwamba maisha yamegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kulingana na swali lako.